Kwingineko ni kwamba mwenyekiti mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka pamoja na makamishna sita wameapishwa leo na Jaji Mkuu Martha Koome. Saba hao walikula kiapo baada ya Mahakama Kuu kufutilia mbali ombi lililowasilishwa kupinga uteuzi wa mwenyekiti na makamishna hao. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya Mahakama Kuu jijini Nairobi kufungua njia na kupisha kuapishwa kwa mwenyekiti mpya wa IEBC na makamishna sita, saba hao walikula kiapo katika mahakama ya Milimani leo Ijumaa.
Welcome you all to the swearing-in ceremony of the newly appointed chairperson and members of the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Katika hafla ya kuapishwa kwao iliyoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, Erastus Edung Ethekon alikuwa wa kwanza kula kiapo cha kuwa mwenyekiti mpya wa IEBC.
I, Erastus Edung Ethekon, having been appointed the chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Wakati wa kiapo, mwenyekiti mpya wa IEBC alikubali majukumu yake na kuahidi kuwahudumia Wakenya kwa bidii na uadilifu.
I am immensely honored by the trust placed in me to lead this vital institution, one that lies at the heart of our democracy.
Makamishna hao sita, Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol na Fahima Arafat Abdalla walikula kiapo chao kutangaza nia yao ya kutumikia taifa kwa uadilifu.
I, Francis Odhiambo Aduol.
Na katika mkutano wa tume katika kikao chake cha 288 ilimchagua Kamishna Fahima Arafat Abdalla kama makamu mwenyekiti wa IEBC.
Discharge the trust and perform the functions and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will or prejudice. So help me God.
Haya yanajiri baada ya kikao cha majaji watatu Alhamisi jioni kutupilia mbali ombi la kupinga uteuzi wa saba hao.
In the petition that seek those orders must necessarily be dismissed on that basis, and we hereby dismiss the same.
Chichi Josephine, TV47.